Bunge power. Bunge power. One term power. Mimi the Duke of Africa hapa, mimi ni mtu wa one term. Kwanza kabisa supporter wa Matiang'i mkubwa sana. Nataka kuongelesha spika mwenye ametoka hapa, Mr. Keva Musekichichi. Nataka kumkumbusha kwamba uongozi, hata ukue kiwete, hata ukue bubu, tunaangalia ile kazi yako unafanya. Sio lazima ukue two term. Kama hujafanya kazi mzuri, wewe ni one term. Kama President Ruto, yeye ni one term, sababu hakuna kitu amefanya, eh? Mwananchi hana pesa kwa mfuko. Mi nakwambia, mwananchi akiwa na pesa kwa mfuko, hiyo ndio kitu ya maana kabisa. Number one, hiyo ndio kitu muhimu kabisa, mwananchi kukuwa na pesa kwa mfuko. Ukiwa na pesa kwa mfuko, unaweza afford school fees. Ukiwa na pesa kwa mfuko, unaweza kula lunch. Eh, unaweza kula lunch kwa hoteli, at least na yule mama anauza kwa hoteli huko na yeye unamsupport. So kitu muhimu kabisa president anaweza fanya isaidie mwananchi wa kawaida. Yule alikuwa anasema anaitwa bottom up, ni kumwekea pesa kwa mfuko, hiyo ambaye Mheshimiwa Ruto hajafanya. Another thing, mi nataka kusema hivi, wale wabunge wote wanatembea na magoons. Kama wewe ni mbunge na unatembea na goon, you are very stupid. Very stupid. Mbunge ambaye anatembea na goon, you are very stupid. Uongozi hautafutu na goon, hauwezi tafuta uongozi na goon. Uongozi unatafutwa na sera. Pelekea wananchi sera, wauzie sera yako, wakupatie uongozi. Uongozi huwezi pata kupitia njia ya goonsism. Mimi nimeona Linda Mwananchi wakikimbizwa huko Homa Bay, wakafunga barabara zile za maana zenye zimejengwa na Mwai Kibaki, wakawacha zile barabara hazijajengwa na William Samoei Ruto, wakatuonyesha vile Homa Bay is a very useless county, haina maendeleo. Walikuwa wanaficha uchi, kumbe ndio wanatoa nguo wanabaki uchi. So tunasema hivi, ukitaka kuwa kiongozi mzuri, fanyia wananchi kazi. Hapa Kibera, Mr. Speaker, please, one minute. Nataka kuzungumzia Kibera. Hapa Kibera tunataka kusema hivi, uongozi inataka mtu ako mature, mtu amekomaa. Raila Odinga Junior ni mtoto, hajakomaa, hawezi kuwa kiongozi. Tunataka viongozi wenye wako na uzoefu wa kazi. Niambie, mtu anaitwa Raila Junior amefanya kazi gani? Tuone kama yeye ni is a leader. Eh? We want mature leaders, wale wamezoea kufanya kazi. Eh?